Kufuatia Naibu Waziri wa Madini Francis Ndulane kupata kigugumizi wakati alipokuwa akiapa mbele ya Rais Magufuli leo Desemba 9, 2020 Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma. Jambo hilo limezua minong'ono kwa baadhi ya wananchi kwenye mitandao ya kijamii. Ndulane ambaye ni mbunge wa Kilwa Kaskazini mkoani Lindi, mwenye elimu ya shahada ya uzamili, ameshindwa kusoma kiapo mbele ya Rais Magufuli, akikosea mara kadhaa kila alipopewa nafasi ya kurudia kusoma, na ndipo Katibu Mkuu Kiongozi Mhandisi Balozi John Kijazi kumtaka aende kuketi kwanza.
Mimi Francis Kumba Ndulane naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi Francis Kumba Ndulane naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania na kwamba nitatoa siri za baraza la mawaziri. Mimi Francis Kumba Ndulane naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo wangu, na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano.
Nenda kapumzike kwanza.
Lakini wakati wa hotuba yake, Rais Magufuli amesema kuwa atateua naibu waziri mwingine wa wizara hiyo atakayekuwa na uwezo wa kusoma vizuri na kuielewa mikataba ya madini kabla ya kusaini.
Ndulane, sijui nani, mpaka wewe uliyeshindwa kuapa. Na nafikiri hii nafasi tutamteua mtu mwingine anayeweza kuapa vizuri. Ndio ukweli. Sasa utafanyaje? Najua waziri mkuu ananiangalia kwa sababu Lindi wametoka yeye na waziri mkuu. Kwa hiyo tutatafuta mtu mwingine atakayeweza kuapa vizuri, ambaye ataweza kusoma vizuri, ambaye akipelekwa kwenye madini atakuwa anaangalia document zitakapokuwa zinakuja ofisini atazisoma vizuri, zisije zikawa forged.
Minong'ono ya wananchi imehoji kwamba mkoa wa Lindi kuna nini kinachosababisha hali hiyo? Kwani hata wakati wa mchakato wa kura za maoni za ubunge wa viti maalum kupitia UVCCM, mmoja wa wagombea wa kiti hicho Husna Said Mwambiko kutoka mkoa wa Lindi naye alishindwa kabisa kujieleza na kuomba kura mbele ya wajumbe mpaka akapewa maji ya kunywa, lakini haikusaidia chochote.
Karibu dada Husna Said Mwambiko kutoka mkoa wa Lindi. Walioko mbele yako ni vijana wenzetu, wajumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa CCM Tanzania. Wako tayari kusikiliza kwa muda wa dakika moja na watakuuliza maswali matatu kama yapo, na baada ya hapo utaomba kura. Karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. CCM oye! Viva vijana, viva! Viva. Kwa majina naitwa Husna Said Mwambiko, ni mjumbe wa Baraza Kuu Taifa. Ndugu wajumbe wenzangu, nimeomba nafasi ya ubunge viti maalum viti 6 bara. Endapo mtanichagua kuwa mwakilishi wenu kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano, nitaweza kushirikiana CCM oye! Nitazichukua CCM oye! Ndugu wajumbe baraza wenzangu, CCM oye!
Wewe mwenyekiti wa mjini njoo hapa. Sogea hapo.
Sasa watu wanauliza, Lindi kuna nini?
Nitaweza kushirikiana CCM oye! Nitazichukua
Na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano, Jamhuri ya Muungano.
Nenda kapumzike kwanza.
Imeandaliwa na Edwin Lindege na mimi ni Felista Masai.
Endelea kukaa karibu zaidi na mitandao ya Global TV Online, Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari. YouTube channel yetu ni Global TV Online. Katika tovuti ni www.globalpublishers.co.tz. Nikutakia wakati mwema.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.